Alitazama jinsi kina mama wengine walijikunyata na vitoto vyao kutokana na kibaridi kile cha asubuhi. Eleza muktadha wa dondoo hili. Ba, tambua mbinu za lugha katika dondoo hili. Cha, fafanua umuhimu wa mandhari ya dondoo hili. Haya maneno ya mwandishi, anarejelea Mangwasha ambaye alikuwa ametazama nje na kule anaonea huruma wanawake ambao walikuwa baada ya kufurushwa kutoka Matango mkasa wa moto ulipotokea, wanajikunyata na vitoto vyao kutokana na ile baridi ya asubuhi. Ananyapia nyapia kwenye dirisha, nyapia nyapia. Mbinu ya lugha ni taswira. Tunapata taswira oni au picha halisi kutokana na ya wale wanawake waliokuwa wamejikunyata kutokana na kibaridi cha asubuhi. Umuhimu wa mandhari ya dondoo hili. Mandhari ni kanisani, na nilikuwa nimeshashughulikia hilo katika dondoo fulani. Nitaweza kulitia kwenye description button, hivyo usisahau kurejelea pale. Hadi wakati mwingine, nimekuwa na udha wako Bi Kerubo.